الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Sadaqa Rasulullah. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwamba hawakusanyiki watu katika miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakisoma kitabu cha Mungu wakifundishana baina yao, isipokuwa watu hao Mwenyezi Mungu huwapa zawadi zifuatazo. Kwanza kabisa huwateremkia wao utulivu na ikawafunika wao rehma, na vile vile malaika kuwazunguka na Mwenyezi Mungu kuwataja mbele walioko mbele yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishie ujira huu kwa kubaki kwetu huku na tupe manufaa ya kile ambacho kwamba tutajifunza nacho. Allahumma amin. Tuko katika Surati An-Nur, sura ambayo kwamba ni kama tulivyozungumza imekuja na kama sheria za kutengeneza jamii mpya iliyohama kutoka Maka kuja Madina, dola inaanza mpya. Kwa hiyo ni sheria ambazo kwamba pamoja na kwamba zilianza kwa ajili ya kuwatengeneza Waislamu jamii yao mpya, lakini ndio zimebaki ndio sheria zetu kama Waislamu popote tulipo, sio zao tu. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Sura hii tumeiteremsha na tumeilazimisha, tumeiteremsha ndani yake ishara za wazi wazi ili mpate kukumbuka. Azaniyatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wapigeni kila mmoja wapo katika wao bakora 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, wala isikushikeni ni huruma kwa ajili yao katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya malipo. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, na lishuhudie kundi la waumini adhabu yao hiyo. Jana tukasoma kauli yake Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, mzinifu mwanamme haoi isipokuwa mzinifu mwanamke au mushrika. Mushrika yani kwa maana mwanamke mshirikina, mwanamke mshirikina. Wazaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik, na mzinifu mwanamke naye hamuoi yeye isipokuwa mtu mzinifu au mushrik. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na imeharamishwa hiyo kwa waumini. Tukaona jana madhahibu za Kiislamu kuhusu swala zima la kuoa mwanamke ambaye kwamba sio mwenye heshima, ana tabia ya uzinifu. Pia tukaona swala la yule mzinifu mwenyewe kumuoa mzinifu mwenzake aliyezini naye. Tukaona jana rai za maulama na tukatoa mwisho kabisa rai ambayo kwamba ilikuwa salama zaidi ni ipi. Leo tunaingia katika hukumu nyingine ambayo kwamba ni sehemu ya hukumu ambazo kwamba zinatugusa na sisi moja kwa moja, sababu ndio maisha tunayoishi nayo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao kwamba wanawasingizia iftira, kusingizia. Wanawasingizia nani? Wanawasingizia wanawake wenye heshima zao, wenye ifa, wanawatuhumu na kosa la nini? La uzinifu. Thumma, kisha watu hao, lam yatu bi arba'ati shuhada, tuhuma zile hawakuziletea ushahidi ambao kwamba ni watu hao wanne. Fajliduhum 80 jalda, wapigeni bakora ngapi? 80. Wala takbalu lahum shahadatan abadan, Wala msiwakubalie tena shahada yao milele. Wa ulaika humul fasiqun, hao ni watu wapotofu. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao kwamba wametubu, min ba'di dhalika, baada ya hapo, wa aslahu, na wakatengenea wakawa watu wema, fa inna Allaha ghafuru rahim, hakika Mwenyezi Mungu wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Hapa aya hizi mbili zimebeba hukumu ya tuhuma za uzinifu kwa mtu mwenye heshima. Hapa tuingie kidogo katika masaili mengi ambapo kwamba yote haya yana umuhimu kuyajua kupitia aya hizi. Kwanza kabisa, maana ya jumla hii aya ina mambo yafuatayo. Kwanza, inazungumzia swala la kosa la kumtuhumu mtu na kosa la uzinifu. Pili ni kwamba kutuhumu huku ikiwa hakutimia kwa masharti, kuna ukuba, pana nini? Pana adhabu. Adhabu zake ni tatu. Adhabu ya kiwiliwili, nayo ni bakora 80. Halafu kuna adhabu ya kijamii, nayo ni kutokubaliwa ushahidi wako tena. Wewe hata ukisema wallahi mara 50 hukubaliwi tena shahada yako. Lakini kuna ukuba dinia akhlaqia, kuna yani adhabu ya kidini na kitabia, kuonekana wewe ni mtu aina gani, wasifu wako kwamba wewe ni fasik, sio muumini. Wewe ni nani? Ni fasik. Hizi zote ni adhabu. Wewe mtu akwambie tu, wewe huna mpango wewe, wewe si mshenzi tu, afwan, sina neno zuri kulitumia, lakini mtu akikwambia hivyo ni kama aliyekupiga nini, aliyekupiga ngumi, aliyekupiga gongo, aliyekupiga jiwe, ni adhabu. Kwa hiyo hizi tatu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema illa man taba, illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao kwamba wametubu. Sasa tukija kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuingie kidogo in deep, sababu ndio maana ya tafsiri ni na kwa kuingia in deep namna hii tutaifahamu vizuri Qur'an. Msione tabu tukabaki hata kwenye aya moja kwa siku, lakini uijue in deep ndani yake. Maswala haya ni maswala ya kifiqhi mengi humu ndani utayaona. Ifahamu lugha iliyomo ndio utakuja kujua hukumu zilizopo. Tuanze na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema yarmun ay walladhina yarmuna, rama yarmi, kutupa, chupa, nimetupa jiwe, ramaitu alhijara, nimetupa jiwe. Kwa nini imetumiwa neno kutupa kwenye kumtuhumu mtu? Sisi bahati nzuri lugha yetu ya Kiswahili kidogo yafanana fasaha yake na balagha yake na ya Kiarabu. Katupa gongo hilo dongo, kalitupia dongo la uhakika. Maanake nini? Kakupa neno zito kubwa. Bahati nzuri sio kazi sana kutafsiri kwa lugha yetu ya Kiswahili kwa sababu ni yanakaribiana matumizi yetu ya kilugha na Kiarabu. Kwa hiyo ni kule kutuhumu, kabwaga jambo hapa, kabwaga neno, kabwaga pia tutumia sisi wenyewe Kiswahili, sio kabwaga. Wengine watumia lugha za kiutani, za kimtaani mtaani. Kwa hiyo rami, kutupa. Kwa hiyo alqadhfu bimaana alittiham, kisheria ni ittihamu almuslim au almuslima, ni kumtuhumu. Hapa alqadhfu au yarmun, imekusudiwa alqadhfu, na qadhfu ni ittihamu almuslimi au almuslima, ni kumtuhumu muislamu mwanamume au mwanamke bizina, wa uzinifu, au ma fi maanahu, au iliyokuwa katika maana yake, sarahatan au kinayatan wadhiha, iwe ni kwa moja kwa moja au kwa lugha inayomaanisha uzinifu moja kwa moja. Kwa lugha ya Kiswahili, huyu amezini, Huyu amefanya uasherati. Zina haipo, lakini uasherati tukitajwa sote twasema ni unakwenda kwenye uzinifu zaidi. Kama kuna maneno mengine, amefanya ngono isiyokuwa kisheria, haikutumika neno mfanyaje, lakini zinaa moja kwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walladhina yarmuna almuhsanat, almuhsanati kina nani? Wanao watuhumu almuhsanat. Hapa aliposema almuhsanat wamekusudiwa wanawake wenye heshima zao, lakini kwa nini imetumika isitumike walladhina yarmuna almu'minati, imetajwa almuhsanat? Sisi tumefahamiana hapa, wamekusudiwa waumini wa kike. Kwa nini imetumika neno ihsan? Nini maana ihsan? Ihsan kuna maana nyingi kilugha. Kuna al-iffa, heshima. Kuna azawaj, ni ihsan vile vile. Kuna al-hurriya, ukiwa mtu huru na mtu mtumwa ni vitu viwili tofauti. Lakini kuna al-islam, aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu vile vile tofauti. Lakini hapa kwa aya hii imekusudiwa nini? Al-iffa, heshima. Kwa hiyo walmuhsanat huwa hapa al-afifatu an zina, ni wale kwa kwamba wana heshima, wako mbali na uchafu wa nini? Wa zina. Hapa wametajwa walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowasingizia wanawake wenye heshima. Kwa nini wametajwa wanawake? Wanaume wameachwa vipi na sheria? Kwani watu wanaume hawatuhumiwi? Watuhumiwa. Kwa nini wameanza kutajwa wanaume, wanawake? Au kwa kifupi wametajwa wanaume peke yake, wanawake wametajwa wanawake, afwan, wanaume hawakutajwa. Na je, hukumu inawakusanya, inawaingiza au hawamo? Imetajwa lianna alqadhf ghalifan yakau fi haqqihim, mara nyingi tuhuma ya uzinifu inawagusa wao zaidi, tofauti na mwanamume. Wakati fulani kwa ujahilia izikaonekana kwake ni nini? Ni sifa, ni udume, tofauti na nini? Na mwanamke. Lakini likulli alhukm, lakini kwa kila kwa hukumu hii yote, alhukmu yashmalu rijal aidan bilijma, hii hukumu inakusanya mpaka wanaume kwa ijmaa ya maulama wote. Imam Al-Qurtubi katika Al-Jami' li Ahkam al-Quran amesema dhakara an-nisa au dhukira an-nisa lianna al-qadhfa fihinna ashna, wametaja wanawake kwa sababu utuhumu wao na uzinifu ni kitu kikubwa zaidi. Wa illa falhukmu fi rijali wan nisa sawa, lakini kwamba hukumu mbele ya Mwenyezi Mungu katika sheria ya dini kwa wanaume na kwa wanawake kwa tuhumu kwa uzinifu ni sawa sawa. Sio kwamba ukimtuhumu mwanamume na uzinifu hutokamatwa, sheria itakukamata. Na ili jambo litokee kwamba sasa pana hukumu ya kutuhumu ikamate, lazima kuna masharti. Mfano, yule mtuhumu mwenyewe ili akamatwe kuna masharti yake. Ni yapi? Hal mtoto mdogo akimtuhumu mtu mzima na uchafu utamkamata? Je, mtu mwenda wazimu akimtuhumu mtu mzima mwenye heshima zake akamtuhumu na nini? Na uzinifu, atakamatwa? Akamatwa. Kwa hiyo sharti mawili haya kwa yule alqadhif mwenye kutuhumu ni lazima yatimie, alaqlu walbulugh, akili na baligh, ndio sheria inamfanya inamkamata. Ama kile kinachoshtakiwa kuwa ndio kosa la tuhuma lazima iwe ndio ule uzinifu. Ni nini uzinifu? Sio kaja pale bwana, wajua mwanamke kutoka nje alikuwa amejitia manukato sasa na uzinifu. Kwa hiyo akija mzinifu huyu, kumbe aleta maana tofauti. Kwa hiyo lazima liwe ni ule uzinifu wenyewe, lile tendo lenyewe.
Lakini masharti matano ya yule ambaye kwamba ni mtetewa, ambaye kwamba ametuhumiwa, haya ndio muhimu sana. Kuna haswa ila mwisho ni muhimu zaidi. La kwanza, akili. Mtoto mdogo huwezi kuwa akituhumiwa amefanya tendo chafu, yeye aende kwa kadhi akashtaki. Hapana, lazima afike baleghe, tena awe aqil, awe ana akili. Walislamu, ili sheria hii ikamate, lazima awe Muislamu, vinginevyo kuna hukumu nyingine. Walhurriya, mtumwa pia kuna tofauti kidogo. Walifa anil fahisha allati rumiya biha kana afifan min ghairiha am la. Jingine ni ile mwisho, ni ile heshima ambayo kwamba anayo kwa lile kosa alilonalo, alilotuhumiwa, alikuwa na usafi nalo au la, pasi na hili alilotuhumiwa. Mfano mtu kamtuhumu, bana huyu bana amezini jana, lakini yule jamaa jana hakuzini, lakini asili yake hii tabia anayo, ni mzinifu. Sisi tumeelewana? Yeye mwenyewe ajulikana na mashuhuri na nini na uzinifu. Huyo ni tofauti na yule ambaye kwamba hana umashuhuri wa uzinifu, hana tabia hiyo kabisa. Kwa hiyo ili hii hadi itimie, ni kwamba huyu mtu mwenyewe ni kama vile nikutolea mfano, mtu ajulikana kabisa ni mlevi, siku nyingine aonekana kabisa aanguka njiani, maanake uzinifu kidogo mbali kujua uzinifu nani kafanya, lakini ulevi anaonekana kaanguka, toka baa kaanguka, shikwa anguka. Alafu siku hiyo akaja mtu akatuhumu kwamba huyu bwana jana kalewa. Sawa. Sasa bahati mbaya siku ile hakulewa, sielewa. Sasa huyu aliyekuwa ametuhumu akisema huyu bwana alikuwa mlevi jana, hukumu yake kama kweli hata kama vile hakulewa, tofauti na kwamba yule bwana hajawahi kulewa kabisa. Sijui tumeelewana? Maana yake ni nini? Inakaribia kuwa ni mkweli huyu, kwa sababu inawezekana ajulikana siku zote ni nini, ni mlevi. Sijui tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ile tabia ya yule mwenye kutuhumiwa pia inatia uzito wa kesi au inaangusha. Tukiendelea, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, wale ambao kwamba wanawasingizia wale ambao kwamba ni wenye heshima zao, halafu hawakuleta mashahidi wanne. Kwa nini? Kwanza, kwa nini ushahidi? Alafu kwa nini namba 4? Kwa nini ushahidi? Alafu kwa nini namba 4? Kwanza ushahidi ni kwa sababu hakuna tendo la ndoa la uzinifu likafanywa jahara. Mara nyingi wanaofanya uzinifu wanafanya kwa kujificha. Ukiachilia hii hali ya sasa ambapo kwamba hiyo ni sehemu ya biashara ya watu, waliyadhu billah, hamna masuala kwamba ni ada kuwa ya siku hizi yauzwa, Lakini asli kwamba huyu ni mtu anayefanya kwa kujificha. Kwa hiyo lazima kuwe na ushahidi wa kosa lenyewe kwamba limefanyika. Hilo la kwanza. Kama lau ingekuwa ushahidi unakubalika kirahisi tu, basi bila shaka kungekuwa na makosa mengi yangeingia katika jamii, tuhuma za uongo zingeongezeka, familia zingeanguka, bali yani umashuhuri wa mtu makosa ya watu, bali na kuwa yani kuanguka kwa familia na nini, lakini pia kule kuvunja heshima za watu, ule umashuhuri kwamba yatajwa ingemharibia watu heshima zao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ajalia kuthibiti kwa zina ni kwa njia hizi mbili tu.
Kwa sababu ya uzito hili jambo, Mwenyezi Mungu akaweka uthibitisho wake pia naye ni mambo mawili tu. La kwanza, kukiri wewe mwenyewe binafsi, wakiri umefanya, hapo utaka ushahidi wa nini? Madamu uko huru, hujalazimishwa, hujashikiwa bunduki, hujafanyiwa vitisho vyovyote, ukikiri umekubali. Lakini ushahidi wa pili ni wa watu wanne wameshuhudia lile jambo. Yote hii ni kuonyesha kwamba sheria inataka kustiri watu, sio kuwafedhehesha. Sheria malengo ni kuwastiri watu, sio kuwafedhehesha. Ndio maana haukubaliki rahisi, pamoja na kwamba huenda vielelezo vingine vyaonyesha kabisa, huenda ikawa umelifanya ile jambo, umeenda nayo kwanza, umeingia na mke wa mtu, umeonekana umeingia mpaka chumba kimoja, umekaa muda mrefu, umetoka na gesti tena, umechukua kwa kujificha. Hivi ni wanasema ni ushahidi wa kimazingira, si ndio? Lakini kwenye sheria haitoshi, kwenye uzinifu haitoshi. Kwa hiyo usije ukamtuhumu mtu umeona mtu atoka na mwanamke gesti ukaanza kuzungumza. Ushahidi lazima nini? Ushahidi utimie watu wanne. Na kwa nini mmoja hukutosha? Kwa nini mmoja hukutosha? Yote kwa sababu kama lau ungeichukua ushahidi wa mtu mmoja watosha, basi tuhuma zingekuwa nyingi sana, kwa sababu mtu utashi wake tu, mimi huyu bwana napambana naye, simpendi, alinikera ninafanyaje? Mfano, nina ushahidi, nina ushindani naye kwenye biashara, nina ushindani naye katika jambo, nikienda peke yangu nikisema ushahidi wangu watosha, sinatoka tu fulani bana hivi bana, ashikwa akamatwa tu ndani. Wasema kweli, sema kwamba nasema kweli, uliko ushahidi hapo, ushahidi si mimi peke yangu yanitosha, na sheria kweli imekubalia. Ingekuwa tuhuma ni nyingi, kwa hiyo ingekuwa hata zile hisi, yani kutoelewana kibinafsi zingeingizwa katika sheria. Lakini la pili, kwa nini hawakupokelewa wawili? Watu wawili wanao uwezo wa kuafikiana kufanya njama dhidi ya mtu mwingine, kwa hiyo haikukubaliwa. Na kwa nini hakukubaliwa watatu? Kwa nini hakukubaliwa watatu? Hakukubaliwa watatu kwa sababu yabka ihtimalu khata, ipo chance ya kukosea pia katika wao watatu, pamoja na wingi wao, idadi ishaanza kuwa kubwa, lakini ipo nafasi ya kukosea. Lakini maulama wanasema arba ni adadu, ni idadi ambayo kwamba yajalu al-ittifaq ala al-kadhib sa'ban jiddan. Namba 4, mashahidi wanne inafanya kwamba kuwafikiana watu wote hawa waseme uongo ni kitu kigumu mno. Situelewa, labda watu wote ni majahili ya kisawa, basi hata 100 hawatafikiana. Hapo mashahidi wana masharti yao, udul, ni watu wenye heshima zao, watu wenye dini zao, yani ni watu wanaokubalika, ndio wanakuwa mashahidi. Naam. Kwa hiyo imewekwa hii mashahidi kuwa wanne kufunga mlango wa mtu kuingia na kuvunja heshima za watu kirahisi. Lazima itimie watu wanne. Tukija sasa kwenye hizi adhabu, hapa tumezungumza masuala ya kusimamisha zile tuhuma. Tunakuja hizi adhabu. Adhabu ya kwanza ni 80 jalda, kupigwa bakora ngapi? 80. Bila shaka maulama wote wameafikiana kwamba adhabu ya mtu anayemtuhumu mtu mwenye heshima zake na tuhuma ya uzinifu akawa hana ushahidi atapigwa bakora ngapi? 80. Unaweza kujiuliza kwa nini bakora? Kwa nini bakora? Kwanza ni sari'atu tanfidh, utekelezaji wake ni mwepesi, haraka. Bakora 80 wachapwa au ondoka, habari imeisha. Vile vile Ni adhabu ambayo kwamba haileti kilema cha kudumu, tofauti upigwe magongo, upigwe mawe, ni bakora za kuwasha mgongoni, habari imeisha. Mwisho wote ni athari ya kwenye ngozi tu na nyama nyama kidogo juu, lakini utaondoka na afya yako, utaenda zako. Lakini nne ni kwamba tuhaqiqu radi nafsi, inaleta lile lengo kuu la kufanya watu wasije wakalifanya lile kosa kwa kuona mwenzao wanavyoadhibiwa. Leo mfano mtu ingekuwa anaambiwa aliyefanya kosa hili afungwa jela, basi nani angekuwa na hisia? Sisi tulio kwamba tunaona, ungekuwa na hisia ukubwa lile kosa usingehisi. Lakini umeona achapa jamaa, akalalamika, alia kama mtoto mdogo, katoka damu, lakini ngozi itachanika tu, si ndio? Hakutoka siku mbili siku tatu, kwa mwana yuko hoi taabani, alafu ana haya, hawezi tena kutembea mbele ya watu, shahada yake imekataliwa. Kwa hiyo ile ina athari katika kuzuia watu wengine wasije wakafanya kosa, mbali na kuachilia kwamba wenda wamfunga mtu jela, alafu wewe ndio unamlisha, unamtunza, gharama zote za nini hizo? Ni kama vile wizi. Wizi ukimkata mkono, ile habari yako imekwisha, yule hataiba tena, daima ni watu watakuwa wanafanya, lakini wewe wamfunga jela, akifika huko yeye akitoka tu ambia jamani, msimchukulie kitanda changu, narudi hapa, sio mpaka nalishwa bure. Atoka ashikwa hapo hapo, arudishwa tena kesho siku ya pili, akubali mara moja mahakamani, ajua mimi kule nalishwa, kufanyishwa kazi za kawaida na dhamana kupata kazi. Na nakuja labda hii adhabu ya kuchapa inaonekana kama katika Uislamu inaonekana ni labda ni kitu kama kikubwa na labda kama cha kwenda dhidi ya mwanadamu. La, Uislamu bwana hauleti sheria isipokuwa zina maslaha kwa mwanadamu mwenyewe. Mwenyezi Mungu afaidika na nini na kuchapwa wewe? Unafaidika na mwanadamu unaonyooshwa na sisi tunaoangalia. Na sheria hii za kuchapa si kwenye uzinifu, bali sheria kama tulivyoona kwamba huyu mzinifu ambaye kwamba hajaoa anapigwa bakora ngapi? 100. Huyu ambaye kwamba ametuhuma anapigwa bakora ngapi? 80. Sharbul khamr, anayekunywa ulevi, tutakuja ona huko mbele, tusiondoe, anapigwa bakora. Ta'zir ni adhabu ambayo kwamba anayo kadhi kwa makosa madogo madogo, kuanzia fimbo 10, 20, 30 anachapa. Lakini vile vile tarbiyatul aulad, katika kuchapa katika watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, muru auladakum bisala li 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuanza kuswali wakiwa na miaka mingapi? 7. Wadhribuhum alaiha li 10 sinin, na wapigeni kwa ajili ya swala wakifika miaka mingapi? 10. Wapigeni bakora. Alafu wafariqu bainahum fil madaji, wakifika umri wa miaka 10 wafarikisheni, wasilale kitanda kimoja, hata kama ni jinsia moja, kila mtu alale kitanda chake. Kwa hiyo kuchapa ni sehemu ya sheria ya Kiislamu ambapo kwamba inamfaa huyu mwanadamu, sio ni kitu cha kumuumiza tu, la, ni kitu kinachomfaa kumzuia yeye asifanye tena na kuwazuia wengine wasifanye. Kwa hiyo tukija, hiyo ni inakuja kwenye swala la ukuba ya hadi kwamba ni kupigwa fimbo 80. Inatimia kupigwa fimbo 80 hizi inapokuwa na ushahidi. Linakuja swala la pili, hali hii adhabu ya kuchapa fimbo 80, aliyetuhumiwa akisema bwana mmemsamehe, ataacha kuchapwa? Nimepata hiyo swali. Hili swali muhimu sana. Hili swali linakuja kujengeka kwenye hoja, hali kusimamisha adhabu ya kuchapa fimbo 80 ni haki ya mtuhumiwa au ni haki ya Mungu? Ni haki Haki ya Allah. Kwa hiyo maanake nini? Ikifika kwamba ina sifa ya haki ya Mungu, maanake nini? Haianguki. Lakini kuna sura moja. Wakati gani inakuwa sasa ni haki ya Mungu? Wakati gani inakuwa sasa ni haki ya Mungu? Sasa lazima tuitumie, tuitekeleze. Hata kama yule aliyetuhumiwa kafuatwa na familia ya waliomtuhumu, mtoto wetu nini, sisi ndugu, sisi hiki, twakuahidi hiki kile, akarudi nyuma, asema nasamehe. Je, yawa Haiwi kwa sifa moja, katika stage moja. Itakapokuwa imefika kwa kadhi na ushahidi ukatimia, hapo moja kwa moja ni nini? Ni haki ya Mungu. Maanake ni kwamba ikiwa imekuja kwamba iko bado mkononi mwa yule mtuhumiwa peke yake, hajaipeleka kwa kadhi, pale akisamehe itafanya itasihi. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo baada tu watu wa ndugu wale kujua ile kosa alifanya mtoto wao, wakamfuata mtuhumiwa, bana, mtoto wetu kakosea, msame, usimshtaki, usimfanye hivi, mtoto atafanya hiki atafanya hiki. Yule akaamua kusamehe, basi itakuwa imekwisha, hana wajibu kwenda kushtaki kwa kadhi. Lakini akiwa amewahi kwenda kushtaki kwa kadhi na ushahidi ukasimama kweli alifanya tuhuma zile, maanake nini? Hapo hakuna kusamehe. Tumeelewa hii point kidogo. Na hii ni adhabu namba moja. Tumesema namba moja ni kufanya kupigwa bakora 80. Adhabu ya pili ni raddu shahada, ushahidi wako kuanguka, kwamba huwa hutabiriwi kisheria, wewe ni mtu shahidi katika mambo yetu ya Waislamu. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu aliposema wala takbalu lahum shahadatan abada, msikubali msiwakubalie wao ushahidi milele. Kwa hiyo alqadhifu yasqutu itibaruhu aladli, mtuhumu asiyekuwa na ushahidi, kosa lake hili la kutuhumu bila dalili linamwangushia yeye itibari ya kisheria. Unaonekana wewe kama ni mwenda wazimu, kama wewe kipofu tu, kama usisikia, maanake wewe kama si kitu. Hilo la kwanza. Na hii bila shaka kuwa wewe hukubaliwi kisheria kwamba wewe ni shahidi peke yake ni ukuba ya kijamii, kwamba sasa wewe unaonekana huna maana yote, si lolote si chochote. Hii ni hukumu, ni nini? Ni adhabu namba ngapi? Namba mbili. Adhabu namba tatu, Mwenyezi Mungu aliposema ulaika humul fasiqun, Mwenyezi Mungu aliposema hao ni watu, ndio watu mafasik. Bila shaka katika hali ya kawaida kama sisi maisha ya sasa tunatuhumiana sana. Yule bwana kala pesa yule, yule si kitu mzamzaa bwana, hivi hivi. Tuhuma dhidi ya heshima ya mtu ni kubwa katika Uislamu, lakini inapokuwa ni tuhuma dhidi ya heshima ya uzinifu ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi. Bali tunasema ni katika alkabair, ni katika makosa makubwa. Sasa ili kujua stage ama status, hali ya daraja ya kosa la kumtuhumu mtu uzinifu. Haya maneno jamani, tunayazungumza hivi kwa sababu mara nyingi watu waropoka. Jamaa yule kicheche. Kicheche mko barazani, kicheche, wewe umemuona umetimiza. Sasa hii kusema mwenzako mkicheche, sikiza daraja hilo kosa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. La kwanza, ashirku billah, kumshirikisha na Mwenyezi Mungu.
Kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vingine au na kitu kingine chochote. Sote tunajua hakuna dhulma baada ya dhulma ya shirki. Hakuna dhulma kubwa na dhambi kubwa kama nini? Shirki. Hilo la kwanza. Pili, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sihru, uchawi. Uchawi ni kucheza na mashaitani katika kufanya madhara. Ndogo hilo uchawi ndogo kubwa. Tatu, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ni ile kuua nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha isiuawe ila iwe kwa haki tu, iuawe kwa haki, kwa ima kisasi au kwa kufanya kosa linalohitajika kuuawa, lakini ukamuua tu bila haki yoyote, ni katika yanayoangamiza. La nne ni akulu riba, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ikiwa hamtoacha muamala ya riba basi tangazeni nini? Vita na Mwenyezi Mungu. Hili ni kosa ambalo kwamba ukubwa wake Mwenyezi Mungu ameuonyesha kwa kutangaza kwamba unapofanya muamala wa riba huyu umetangaza nini? Vita na yeye kubwa. La nne, la tano ni aklu mali yatim, kula mali ya yatima bila haki. La sita ni atawali yawm az-zahf. Atawali yawm az-zahf ni ile mmetoka nyinyi kama Waislamu nyote wanajeshi, mmefika uwanja wa vitani, maadui mmekutana naye, wageuka mzee, wageuka wenzako, waondoka vitani, uwanja wa vitani na adui yuko mbele yenu, ima vita vishaanza au havijaanza, lakini kwamba sasa ni vitani, tuko vitani, afu ukageuka, ni katika kabair, katika makosa ambayo kwamba yatafanyaje, yanamwangamiza mtu. La mwisho sasa, na ambalo kwamba ndio letu ni aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qadhful muhsanat alghafilati almu'minat, ni kuwatuhumu wenye kujiheshimu waliokuwa wasafi, tena alghafilati. Nini maana alghafilati? Ghafla ni mtu kusahau, si ndio? Ghafilta, nimesahau. Alghafilati maana yake hawa haipiti katika akili yao masuala ya uzinifu. Si mtoto mpereto pereto kila wakati azungumza mambo hayo. Wanaume bana, yeye ni yeye na Mungu wake tu, yeye na heshima yake. Hakai akazungumza mambo ya kijinsia, hazungumzi mambo ya uzinifu, hazungumzi mambo ya nini, ya wanaume. Ghafilat manake kama kayasahau mambo ya kijinsia. Almu'minat, tena waumini. Kwa nini Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia na almu'minat? Kwanza almuhsanat, mwenye kujiheshimu, alafu alghafilat, kwa maana kujiheshimu kwake sio kuwa hafanyi tu, hata ile kuwa hayataja yale mambo, hayataji, hajakalipo yeye sehemu akawa akasikiwa azungumza mambo ya jinsia. Lakini la tatu, sifa ya tatu, almu'minat ni waumini. Kwa nini? Kwa sababu ni wasfun, ni wasifu ambao kwamba yuakidu ala hurmati dami almuslimi wa irdi wa mali, ni wasifu ambao kwamba unaonyesha uharamu wa mtu kuvuka mpaka kwenye damu yake, kwenye mali yake na heshima yake. Mu'min, mambo haya matatu utakalomfanyia wewe ni sawa sawa katika moja wapo ni na sawa sawa na yote mengine. Manake ukimwaga damu yake ni kosa kubwa. Ukasema sikumua, lakini nimemvunjia heshima, ni sawa sana kumwaga damu yake. Lakini nasema mimi sikumvunjia heshima wala sikumua, lakini ukala mali yake, ni sawa sana kumwaga damu yake. Hivi vitu vitatu, heshima, yani maana kama haki zake Muislamu vinatimia kwa imani kwamba vinalindwa kisheria, damu yake, mali yake na heshima yake. Kwa hiyo angalia hili kosa ukubwa wake.
Limewekwa katika mambo saba yanayoangamiza, likiongozwa na shirki billah. Sasa vipi wewe utakutana na Mwenyezi Mungu ikiwa wewe kila siku ukikaa kwenye baraza wawasemea watu heshima zao na kuanza kuwatuhumu? Ni jambo kubwa sana, kubwa. Bali mwenye tabia hii ajiepushe nayo, aachane nayo. Na sisi ambao kwamba tunajua mtu akienda huko, afui, usiende huko, unateleza, unatoka kwenye njia, msaidie. Akikataa, toka, ondoka, mwambie bwana, samahani, siwezi kushiriki mimi kwenye mazungumzo haya, hata kama ni kipenzi chako, hata kama ni rafiki yako wa karibu, anakuingiza kwenye matatizo. Walladhina yarmuna almuhsanat, na wale ambao kwamba wanasingizia wanawake wenye heshima zao, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, kisha hawakuja na au wasilete mashahidi wanne, fajliduhum 80 jalda, basi wapigeni bakora 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, wala msikubali kutoka kwao au msiwakubalie ushahidi wao tena. Wa ulaika humul fasiqun, hao ndio wapotofu, hao ndio watu mafasik. Ila alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Hapa inshallah pana istithna, isipokuwa wale ambao kwamba wametubu. Ikiwa mtu atatubu inatokea nini? Mambo ni mengi sana, hatutowahi tukianza hatutayamaliza. Kwa hiyo inshallah, kwa muda umekwisha, tutaendelea nayo darasa ijayo inshallah. Inatosha kwamba ni aya pekee yake darasa inajitosheleza, kwa sababu pana hukumu. Nini kitatokea kwa mtu ambaye kwamba ameshathibitishwa ufasik, amekataliwa ushahidi wake pale anapotubu? Hii toba ikoje na nini maulama wanazungumza, kipi charudi, kipi hakirudi? Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muhayyan ma'suma wa la tada fina wa la min bainina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atraf an-nahar على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله. احسنت.